Yangu ni je, unafahamu kwamba nchini Singapore hawaruhusu kutafuna bubblegum ama chewing gum tunasema, ama kwa Kiswahili Big G?
Mm.
Yaani ni marufuku kabisa, ama bablish.
Bablishi.
Ni marufuku kabisa nchini Singapore kutafuna Big G kama Wabantu tulivyozoea.
Eh. Mm. Ah.
Unaambiwa kutafuna hadharani, na hii imesababishwa kwamba watu wengi walikuwa wanatumia hizi Big G ama bubble gum na wanafanya uchafuzi wa mazingira.
Kutafuna hadharani sasa au kutafuna kokote? Ah, okay. Mm.
Unajua, kutema mate, kutema Big G ovyo, mara umekaa nguo imenata, lakini pia walikuwa wanaharibu pia miundombinu.
Ah, okay. Mm, mm. Yale maganda
Unaambiwa kwenye hizi nini miundombinu ya usafirishaji kama treni, unajua za umeme, mtu anabandika pale Big G kwenye mlango.
miundombinu
Kwa hiyo sometimes mlango unagoma.
yeah.
Kwa hiyo mamlaka zilikuwa zinatumia hela nyingi sana kutengeneza ama kufanya marekebisho katika miundombinu kutokana na utafunaji wa Big G.
Unagoma na
Lakini pia mamlaka nyingine za usafi zilikuwa zinatumia hela nyingi kusafisha maeneo ya miji kutokana na uchafu unaotokana na Big G.
hizo na
Ehe, kwa hiyo sasa unaambiwa mwaka 1992 ililetwa ilo pendekezo la kupiga marufuku utafunaji wa Big G hadharani. Lakini mwaka 2004 rasmi nchini Singapore wakaadapt hiyo sheria ya kuacha kutafuna Big G. Kwa hiyo ukienda Singapore ukakutwa unatafuna Big G, wewe unaweza ukapata fine ya kiasi kadhaa cha pesa, lakini pia unaweza ukaenda jela kifungo kabisa.
kutafuna kifungo.